Juu ya utii wa Esther. Esther alipoingia kwenye maombi, mambo yakaanza kuwa sawa. Sasa unajua kabisa tayari Naamani ndiyo mbaya. Naamani ndiyo changamoto kubwa ya Wayahudi. Yeye ndiye anataka kuonekana apate kiti kile cha mfalme. Naamani ameshatoa waraka kwa Wayahudi wauawe wote. Esther baada ya kuomba alifunga siku 3 kavu. Bwana ibarikiwe sana. Kwa hiyo Esther akapata kibali mbele za Mungu. Sasa Naamani anakaribishwa kwenye chakula ambacho Esther amekiandaa. Sasa amekiandaa, anaenda kushiriki mbaya wake. Yawezekana wewe ungeweka sumu. Lakini maombi yakafuta hasira yote. Wewe baba, fanya hebu itikadi ya kuwa na maombi, utaona hata ndoa yako inaboreka. Kila siku ujage tu kanyama kako nyumbani, hauna kufunga, kuna mambo utakwama. Naamani alipokula chakula, ndipo matengenezo yakaanza kwa Wayahudi. Unaposhuka ile mistari ya chini, Biblia inaniambia kwamba Naamani akapewa swali, akasema hivi, ukiwa wewe unayetawala, unayetaka kutawala, unatamani ufanyiwe nini? Swali la mfalme anamuuliza nani? Naamani. Mordekai ni mtu ambaye alifichua siri. Kuna njama alizipanga Naamani. Yaani jamaa lilikuwa la ajabu sana. Ili jamaa lilikuwa la ajabu. Lilikuwa linataka lichukue ufalme wa mfalme Asuero hata akiwa hai. Kwa hiyo kwa mazingira hayo ilishindikana. Kwa sababu tayari kile chakula kilimpa kumbukumbu mfalme. Sasa sio chakula kama chakula, ni lazima kuna maombi yalikuwa yanaenda. Kwa kumbe tunajifunza kwenye maombi kuna mpenyo wa kufanikiwa kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana.